Amani kuhusu Qur'ani ni amani tayari ilianza na tulipata utangulizi na kufahamu fika kabisa namna ambavyo Qur'ani inatufundisha kuhusu amani. Na Sheikh Yusuf Kundecha hapa akahitimisha kwa kusema ya kwamba jukumu la kuienzi amani ni la kila mmoja wetu kupitia kada mbalimbali, kwa maana ya kwamba vijana, wazee, lakini wanasiasa sanjari kabisa na wanachuoni. Na kwa sasa anayefuata ni Sheikh wetu Yusuf Kidago, ambapo yeye ni amiri wa taasisi ya Ahbabi Rasul ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Na Sheikh Yusuf Kidago, kama alivyoianzisha mada hapa Sheikh Kundecha kwamba kila pote katika jamii lina nafasi yake. Tuanze na jukumu la viongozi wa dini katika kuidumisha amani hasa kupitia mafundisho ya dini. Ni lipi jukumu lao hasa? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kabla sijatoa jawabu, ni kuombe na mimi nichangie kidogo hapo kwenye Qur'ani utakiwa amani. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Aya hii nilivyoitazama mimi haina maana kwamba kuna amani, lakini twafundishwa sisi tunaisoma Qur'ani kwamba suala la amani kuzungumzwa, lizungumzwe mahala popote na wakati wowote, kuwe na amani kusiwe na amani, swala la amani lizungumzwe. Ndio taswira tunaipata kwamba watu wa peponi wapo kwenye amani sana, lakini malaika wanawatakia amani. Na hii ukifanya reflection tu katika maisha yetu ya kila siku ni kwamba neno salam, salam tukubaliana sio neno la Kiswahili hili. Yake sio Kiswahili, ni neno la Kiarabu, na ndani ya Qur'ani limetajwa mara 40 kuonyesha umuhimu wake. Lakini ni dhambi anayekutakia amani, maana sisi salamu ni amani, sisi Waislamu ndivyo sivyo? Anayekutakia amani alafu usimtakie amani wapata dhambi. Ndio ikawa watu wa sheria wanatuambia kwamba ilqa'u salami sunna, ndio hukumu ya salamu. Kutoa salamu ni sunna, lakini raddu salami wajibu, kurudisha salamu ni wajibu. Kwa sisi Waislamu, usipomtakia amani mtu wapata dhambi. Na sasa kila unayekutana naye wamjua humjui, umtakie amani, assalamu alaikum, assalamu alaikum, naye kukujibu ni wajibu. Kwa hiyo sisi Waislamu kuzungumza amani ni kila siku, na ni jambo hasa ambalo ni sehemu ya maumbile ya Muislamu, kwa sababu maamkizi yetu ikawa assalamu alaikum. Lakini ngoja tukumbushane kidogo kabla sijibu swali. Adam alipoumbwa, baba yetu ambaye ndio baba wa uzao wa watu wote, tuelezwa katika hadithi sahihi kwamba jambo la kwanza baada ya kuumbwa Nabiullahi Adam, kabla ya kupewa sheria yoyote, alionyeshwa kundi la malaika wamekaa, akamwambia idhhab ila ulaika nafari wa hum nafaru min almalaikati julus fasallim alaihim wastami' Ma yuhayyunak fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyatika. Hii ndio asili ya salamu. Alipoumbwa, jambo la kwanza akaambiwa, unaona wale waliokaa pale wale, nenda ukawatakie amani. Akafika akamwambia asalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Na wakamwambia wa alaikumusalamu wazadu wa rahmatullah, wakazidisha neno wa rahmatullah, wa rahmatullah. Kwa sisi twatakiwa kuombeana amani, kuwe kuna machafuko au hakuna, kuwe kuna dalili ya machafuko au hakuna, na kukiwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, ndio haswa kwamba Adam kile kitendo kaumbwa tu kakumbushwa swala la amani, ni kuonyesha umuhimu wa amani katika jamii. Nimeona hapo ni chomekee kidogo, alafu nije kwenye jawabu. Katika jawabu, wajibu wa viongozi wa dini, kwa sababu muhadhara huu navyotazama ni viongozi wa Kiislamu, mimi nijibu upande huo. Kwanza, kiongozi wa dini katika Uislamu ni nani? Lazima awe na sifa mbili. Awe ni al-alimul mustalzimu bil amal, awe ni mtu wa elimu mwenye kushikamana na matendo. Awe mtu wa elimu mwenye kushikamana na matendo. Akija hivi watu wanaiona dini, akikaa wanaiona dini, akisema wanaiona dini, akikutana na watu wanaiona watu wanaiona dini, ni dini, ni dini, ni dini, kama alivyosema al-akhi Sheikh Musa Kundecha kwamba dini Mwenyezi Mungu ameileta ili kuleta ustawi wa maisha ya watu. Sasa wajibu wake ni nini? Ni hii dini. Wajibu wa kwanza, dini isimchomoke. Isipomchomoka dini, manufaa ya kuto, kama dini haitomchomoka atakuwa yeye ni manufaa, atakuwa yeye ni manufaa kwa watu wote na kwa wakati wote. Akiwa bora, akiwa mtu wa dini atakuwa mtu bora tu. Na Mtume Muhammad anatuambia khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora zaidi wa watu wote ni yule ambaye ana manufaa kwa watu kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo jukumu la kwanza katika kudumisha, kwanza jukumu la kiongozi wa dini ni kuhakikisha yeye anakuwa ni kimbilio la wanyonge, kimbilio la watu wa juu, watu wa kati na watu wa chini. Ili iwe hivyo, lazima aambatane na maneno haya, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, kuendana na mwenendo wa Mtume Muhammad, kuendana na mwenendo wa Quran, atakuwa ni manufaa makubwa. Sasa katika amani, ukishaendana na mwenendo wa Mtume Muhammad, siku zote utakuwa mtu wa amani, kwa sababu kiongozi wa dini anatakiwa yeye aifundishe amani kwa muonekano wake kwanza. Watu wakimuona tu wanapata amani, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ashikamane na awe ndiye Muislamu kamili kuliko wengine wote, ili watu wapate amani. Mtume Muhammad anasema almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi. Huwa nikitoa sana hadithi na mtazama sana Sheikh Ndauga na mchunga chunga, kwa sababu najua watu na fani zao, kigusa tu kuna kitu wamvuruga.
Lakini nikuombe niseme kwamba hii kaipokea Imamu Bukhari. Almuslimu man salima nasu, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika watu wote. Na ipo ile almuslim man salima almuslimun, lakini almuslimu man salima nasu ni yule ambaye wamesalimika watu wote, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake. Lakini yadi, mimi napenda sana kutafsiri power. Power na power Mungu aliompa, ikiwa ni power ya kiuchumi, watu wapate amani na wewe. Ikiwa ni power ya madaraka, watu wapate amani na wewe. Ikiwa ni power ya akili, watu wapate amani na akili yako. Ikiwa ni power, almuradi hivyo, jukumu la kiongozi wa dini atakiwa hakikishe kwamba anaidumisha amani, kwa sababu tumeona kule kwa Adam ndio jambo la kwanza ambalo limepewa kipaumbele, na kuonyesha hili ni jambo la kipaumbele sana. Angalia Qur'ani imeita amani ni neema. Hakuna neema kubwa duniani hapa kama amani, hata kama mtu hatataka kwamba ndio amani ambayo iko juu kuliko chochote kile, ndio neema ambayo iko juu kuliko chochote kile. Asiyetaka na asiyelikubali hilo ni akili yake tu, lakini amani ndio jambo nambari moja katika dunia. Angalia wale Ausi na Khazraji, tukumbushaneni historia kidogo. Wale walipigana kwa muda wa miaka 140 Madina. Miaka 7 kabla mtume hajahamia kwenda Madina, vile vita vilikwisha, lakini bado hakuna amani. Bado watu wanachuki. Ukipita kwenye mtaro mtu kafanywa hivi hivi hivi. Na ile siku ndio maana inaitwa Yaumu Buath, tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 617 ndio ilikoma vile vita. Lakini Mtume Muhammad, kwa sababu yeye mwenyewe ni amani, ye Mtume ni amani, watu wakimuona walikuwa wanapata amani, namna anavyoamiliana na watu, namna anavyoishi na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta zile chuki. Qur'ani ikapongeza, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bini'matihi ikhwana. Kumbukeni neema Mwenyezi Mungu aliyokuneemesheni wakati mlipokuwa nyinyi ni maadui. Kumbe uadui sio neema. Mwenyezi Mungu akazoesha nyoyo zenu, akaziunganisha zikawa ni kitu kimoja, mkageuka mkawa ni ndugu. Mafanikio makubwa kabisa ya amani ni watu kuwa ndugu moja. Na nikuambie kwamba dunia, nimalize hapo, nihitimishe, dunia imekubali, watu wa kidunia wamekubali kwamba Mtume Muhammad ni amani, Qur'ani ni amani.
Naam.
Pale ambapo napenda wiki hizi, wiki mbili mbili hizi huwa na nukuu sana kitabu kimoja cha Kijerumani, cha mashairi ya Kijerumani,
Dakika moja Sheikh Kidago.
Muhammad Kusan aliyekiandika ni mwanafalsafa wa Kijerumani anaitwa Johann Goethe. Lakini utakifaidi kwenye Kiingereza, maneno yaliyonukuliwa kwenye Kiingereza akisema his teaching is like a almighty stream that is flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind. Alijua haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asema mafundisho yake Mtume Muhammad Ni kama mkondo mtukufu wa maji, ambao ule mkondo ule unatoa vitu viwili kwa watu wote, si kwa Waislamu tu, hapana, kwa watu wote. Ndio maana khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora zaidi wa watu ni yule ambaye ni manfaa ya juu kabisa kwa watu. Asema ule mkondo wa maji ule mtukufu, bestowing peace and love to all mankind, unatoa mapenzi na amani kwa watu wote. Sasa jukumu la viongozi wa dini,
Tunamalizia Sheikh.
napiga sili, naweka muhuri wa mwisho kwamba viongozi wa dini ni kwamba wahakikishe, nikisema hakikishe na mimi najitoa, tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa ndio chanzo cha mapenzi kwa watu wote, lakini ndio chanzo cha amani kwa watu wote. Lakini kwa mafundisho haya ni wazi kwamba asiyetaka amani si katika wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad. Asiyetaka amani si mfuasi wa kweli wa Qur'an. Asiyetaka amani si rahisi kuwa mtu wa peponi, kwa sababu peponi yenyewe moja ya majina yake ni Darussalami. Hii Darussalami, mheshimiwa ambaye ni naamini ukipenzi cha watu wengi, hii Darussalam maana yake ni nyumba ya amani, hata pepo imeitwa Darussalam.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Ni Sheikh Yusuph Kidago, mgodi unaotembea, na maiki inakwenda moja kwa moja kwa mjumbe wa baraza la maulama wa mkoa wa Dar es Salaam.